Kauli nyundo ambayo anaendelea kuiongea rais wa klabu ya Yanga ambaye ni Rais Engineer Hersi ni kwamba uongozi wa klabu lakini pia ukiweza kuongozwa na mwekezaji wa klabu hiyo ya wananchi ambaye ni GSM, lakini pia shukrani za dhati ziweze kwenda kabisa kwa wale mashabiki, lakini pia na wanachama wa klabu ya wananchi, lakini bila kumsahau pia na yeye kama yeye Rais Engineer Hersi, lakini pia na wenyekiti na wajumbe wa klabu hiyo ya Yanga, yaani kwamba wao kama wao wamehakikisha kabisa kwamba wanafanya jukumu ambalo mashabiki wengi walikuwa wanalihitaji kwamba Chama aweze kuvaa uzi wa kijani kutokana na uwezo na ubora alionao Clatous Chota Chama, huenda katika michuano ya klabu bingwa, lakini pia na michuano kadha wa kadha ambapo anaweza akawasaidia kwa asilimia kubwa na akaweza kuwavusha katika sehemu mbalimbali ambapo kwa asilimia kubwa watu wengi wanaweza wasiwe kuwa na imani kabisa na Chama, lakini ukweli ni kwamba tayari uongozi wa wananchi umeweza kufanya kazi, lakini kwa Rais Engineer Hersi kama ni jukumu la yeye kama yeye kuwa rais na kuhakikisha kabisa kwamba anapambania ndoto za klabu, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba klabu ya wananchi inakuwa mikono salama katika eneo tena la usajili, ambapo nafikiri ni eneo la msingi sana ambapo la kuweza kujiimarisha, lakini pia la kuzidi kuweka kabisa kwamba ile nia, lakini pia kuweka nadhiri kabisa ya klabu kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Hivyo klabu ya wananchi tayari imeweza kufanya jukumu lao tena kwa kuongozwa na viongozi kama Rais Engineer Hersi, lakini pia na mwekezaji wa klabu ambaye ni GSM ambaye pia yeye ni miongoni mwa watu ambao wanazidi kuhusika katika upande wa zile ofa nono kutoka wale wachezaji ambapo klabu ya wananchi imekuwa ikiwahitaji kama ilivyokuwa kwa Prince Dube, lakini pia hata kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini as always ni kwamba hii ni Hatuboy Media, we like it.